Kwa hiyo Ahmed Ally anatakiwa kujitokeza kuzungumza, na swala alilolizungumza la kuhusiana na Pacome Zouzoua kuchoma sindano kama mama mjamzito, ajitokeze hadharani aombe radhi,
Hilo sasa. Ahmed Ally aombe radhi.
ndio mbele ya media nyingi, Choice FM ikiwepo, Choice TV wawe pale, aombe radhi mbele ya Choice. Asipoomba radhi Ahmed Ally, mimi nakwambia nakaa na Pacome muda mwingi. Pacome Zouzoua yuko tayari kumpeleka mahakamani yule. Atashtakiwa na Yanga, anashtakiwa na Pacome Zouzoua.
Amekwambia Pacome kabisa mwenyewe kwamba anaweza
Pacome anasema huyu mimi anijui. Pacome anampeleka mahakamani, amwambie ni lini alimwambia mimi nimechoka kuchoma sindano. Huku aliyepigwa na mvua kali wakati anahojiwa na chombo kimoja, anaulizwa, bwana, tumepata taarifa kuwa wewe ni mshtakiwa.
semaji anahojiwa
Yes. Anaulizwa, tumepata taarifa kwamba wewe ni mshtakiwa. Akasema ni kweli, nakiri kupokea barua kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa nchi. Hili siwezi kulizungumza kwa sababu lipo kisheria.
za ndani hizo.
Amepewa taarifa sio za ndani, anaongea mwenyewe. Akasema ni kweli nimepokea barua hiyo. Alikuwa anaongea kama kuku aliyemwagiwa maji. Lakini baadaye mule ndani tukabaini kuna watu wanamtia kichwa.
Nani huyo?
Akajitokeza hadharani akasema sitaacha kuongea, nitawapelekea moto. Bodi ya ligi wapo wanaangalia, mtu anaongea lugha chafu, anaongea kauli za kihabith liamal kafudhumeku, anasema kabisa tawapelekea moto.
Achi.
Haachi. Anampelekea moto nani?
Yanga.
Anawapelekea Simba wenzake moto.
Simba kumbe.
Hey, akawapelekea wao Simba moto. Hey, sio sisi.
Sio nyie.
Sisi tunapeleka moto. Na ndio maana tarehe 19 tulimpelekea moto. Tarehe 8 tulimpelekea moto. Tarehe 5 tukapeleka moto. Tena tarehe 5 iliendana na tarehe na magoli. Kwa hiyo moja kati ya watu ambao wanatakiwa wajirekebishe kauli yao. Vinginevyo hii ligi itafika mwisho imechoka. TFF na bodi ya ligi, ligi yetu mpaka kufikia mwisho wa msimu itakuwa imechoshwa na hawa watu wawili. Itafika imechoka.
Sasa jana Simba walikuwa wanasafiri kwenda nao huko, walikwenda Yanga. Umeona? Sasa iliweza kutokea itirafu kwa goalkeeper Manula. Inasemekana kwamba kuendelea na safari kwa sababu alipata itilafu ya kiafya.
Sio kweli. Moja kati ya timu ambazo ni waongo na wanafiki ni Simba.
Kwa nini?
Hilo hata rais wa klabu ya Simba analifahamu. Aliwaambia kwenye mkutano mkuu, wana Simba wote ni wanafiki, tuache unafiki. Uongo au kweli? Uongo kweli? Alisema tuache unafiki. Sasa hawa ni wanafiki. Simba sio watu wa kusema ukweli. Ameondoka Benchikha kocha, hawakusema ukweli, walisema anakwenda kumuuguza mke wake, si ndio?
Ndio.
Mpaka sasa hivi hajapona.
Sijajua sasa.
Waliwadanganya Watanzania na waliudanganya umma. Kwa hiyo wanajitokeza tena hadharani kudanganya. Mchezaji yuko kwenye listi ya kuondoka, unasemaje kwamba anaumwa?
Hapo alifika hadi airport.
Anaumwa. Mpaka anafika airport hamjui anaumwa. Kuna tatizo pale. Aishi Manula, kuna watu hawamtaki, kuna watu wanamtaka.
Sasa kweli watu wamchukua.
Ni mali hiyo. Sisi hao tuchukue. Tanzania One ile ni mali kweli kweli.
Acha, kwa mnamtamani kweli kweli Manula.
Azam wana mdomo wa mamba uko hivi, wakimwachia tu.
Mesa.
Ushawahi kuona tukio la bwana mmoja amekaa akati anapita, kuna gari imepaki, alafu ile gari imekanyaga pesa dola, kavuta hivi kashindikana, katafuta kiti sehemu akaenda akakaa pale. Alipokaa kuna watu nao wanaimendea ile pesa. Yule mwanagari anakuja anawasha gari anaondoka, bwana anataka kukimbia kwenye ile gari, kumbe watu kibao wanaitaka ile hela, wote wamekusanya pale.
Watu wamejikusanya wamekaa kwenye viti wanakunywa kahawa.
Ndio Aishi Manula, watu wamekaa na mdomo hivi, achieni mali hiyo Tanzania One. Pap, kaa hapa na Diarra, kaa hapa na Diarra.
Mnakuja kumweka kwa nini mnamtaka kabisa Manula?
Wakiachia ile mali, ile mali Tanzania nzima hakuna golikipa kama yule mzawa.
Sasa kwa Simba mbona mweka pembeni?
Atakuwa akifanya hivyo anachukua mali pap.
Kamara huyo.
Kamara mwenyewe watamuona Kamara hamna mtu. Ngoja gari changanye utaona. Kwa hiyo Aishi Manula ni mchezaji bora, mchezaji mzuri. Wameshindwa kuiona thamani yake kwa sababu ya miemko. Ila ni mali ambayo baadaye watakuja kuikumbuka.
Ona usema Manula hakuwa na tatizo lolote la kiafya, ila ni wao wenyewe wana Simba.
Moja kati ya vitu vya ajabu katika nchi hii, hatuna utaratibu wa kuviheshimu vya kwetu wala kuvithamini vya ndani. Nimekutolea mfano Kagoma, ni mali isiyothaminika, anathaminika mgeni. Aishi Manula ni mali isiyothaminika, anathaminika mgeni. Wacha twende tu, utayajua mengi baadaye. Ila kikubwa zaidi tambua kwamba Yanga bingwa. Na Prince Dube unayemuona mwana wa mfalme, niko hapa, tunza maneno yangu. Prince Dube ndo mchezaji ambaye atakuja kuwa mfungaji bora wa klabu wa ligi kuu.
Na Ahoua lakini ana vitu vingi.
Prince Dube alifanyiwa ushirikina mmoja mzito. Dube aliibiwa viatu na soksi. Kawaambie wana Yanga wote wasilalamike. Timu yao ilikuwa sio ya kupoteza michezo minne mitatu.
Alibiwa.
Dube aliibiwa soksi na wahuni walioagizwa. Watekaji, nchi ina watekaji wengi. Ukiacha na wale wanaowatekateka watu, kuna watekaji walienda kuteka soksi za Dube.
Unatekaji wa viatu na soksi.
Vimetekwa viatu vya Dube, zimetekwa na soksi za Dube. Ndio maana unaona Dube haeleweki. Wewe Dube unayemfahamu wewe, mpira uko mguuni, anadondoka mwenyewe.
Watu wanasema kiwango cha Dube ni kidogo.
Unawaona Kafu. Kafu wamesikitika sana kuona Dube wanayemfahamu wao kiwango kimekuwa kile. Rais wa Kafu anampigia simu Engineer Hersi, anamuuliza Dube huyu imekuwaje? Dube alionekana South Africa mali, kuna nini? Hebu muangalie huyu mtoto atakuwa amezungukwa na watu wabaya. Kuja kufanya uchunguzi, Dube ametekwa na watekaji walioteka soksi na viatu.
Sasa akina nani hao walioteka?
Nimekuambia wameungana watu wangapi?
Wawili.
Wale walioungana ndo waliteka soksi na viatu vya Dube.
Wanasema Simba na Azam.
Lakini mpaka sasa hivi soksi zimerudi, tumezipiga dua, inadaunaka kastajibu amina na kupiga na dua zingine zingine, soksi zile zimechomwa moto na viatu. Dube anaanza kazi rasmi, na mimi nakwambia mfungaji bora wa ligi kuu ni Dube. Yahifadhi maneno yangu, mfungaji bora wa ligi kuu Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme.
Hiyo lazima hiyo.
Afe kipa, afe beki, Prince Dube.
Sasa wewe umuone Ahoua pale anafanya kazi kubwa namna ile?
Nakwambiaje? Save maneno yangu. Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme, mfungaji bora msimu huu.
Dua ishamuingia hiyo.
Shamwingia, shapigwa nuni nyingi.
Kwa tuseme ile kauli yake aliongeaga kipindi kile kwamba kuna vitu anafanyiwa, kuna uchawi fulani anao, anapigwa juu juu. Sasa hivi kwa umeisha.
Dube tumeshakwenda kumkosha na maji ya dua.
Pako kama wote.
Wale waliokuwa unaona hawafai wamekoga maji ya dua.